Performance nzuri sana siku ya leo, hongera.
Asante, nashukuru Mungu.
Ulikuwa na plani gani leo Kado? Watu wanasema Kado alipolala leo aamke hivyo kila siku.
Hapana, ukiangalia ni mazoezi tu, mazoezi, kujitunza na kumwomba Mwenyezi Mungu. Naenda kucheza mechi, ukiangalia sijaonekana katika mechi muda mrefu, alafu mwalimu ameniamini, amenipa mechi kubwa kama hii. Kwa hiyo lazima nimuonyeshe kitu.
Mmeweza kuwasimamisha Simba hapa, wameondoka na alama moja tu Kado. Unadhani huu ndio mwanzo wa uwanja wa Manungu kuacha kwa wapinzani wenu kuacha alama hapa?
Kabisa. Kama tunavyosema na sisi tunajidai kupata uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo lazima tupambanie nyumbani tuweze kupata matokeo.
Kado, wakati gani ulikuwa mgumu sana uwanjani ndani ya dakika 90?
Nafikiri afu ya pili, kwa sababu nimepata maumivu kidogo upande wangu wa kushoto, kuna mpira umenibabua. Nimecheza katika mazingira magumu, lakini namshukuru Mungu nimemaliza salama.
Quality ama ubora wa kiwanja leo uliaffect plan yenu?
Kidogo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kipindi cha mvua na tunafanya mazoezi katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo naweza nikasema haijatusumbua sana. Yeah.
Kuna shot zilikuwa zinapigwa pale, lakini ulikuwa una uwezo wa kuokoa, lakini pia kuna mpira ulipigwa mpira wa juu, Banda akaja kuokoa ukawa unaingia golini. Nielezee hali ilikuwaje pale ukaja ukautoa?
Tunaweza kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu, Kado alikuwa katika ubora wake. Yeah.
Shoti ya mwisho hii hapa ambayo unakuja kukutana na Pape Ousmane Sakho ndo inakuja kukuumiza, lakini bado Kado ulikuwa mchezoni. Nielezee pia pale hali ilikuwaje? Watu walidhani Kado tayari fahamu zimepotea.
Kabisa, ule mpira umenibabua tena sehemu ya pili ya mbavu ya upande wa moyo wa kushoto. Maumivu nimesikia makali sana, lakini nashukuru Mungu mpira umenibabua na ndio kwa tekniki ya kuokoa. Yeah.
Kado, ni kuombe pia uzungumze na wanamtibwa.
Wazidi kutusapoti, kama hivyo tunashukuru viongozi wetu wametutengenezea uwanja, tuko nyumbani. Wazidi kutusapoti na sisi hatutawaangusha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri mechi zote.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportswear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.